Tunao ndugu zetu, ndugu yetu kipenzi, yeye ni kiongozi katika taasisi ya UHESO, ndio mkurugenzi Bwana Juma, lakini akiwa ameambatana na ndugu yake Bwana Ali Litawi. Tunao hapa kwa mapenzi yao, basi wameona angalau nao washiriki hata angalau dakika mbili tatu, watabaruku wapate baraka za hadhara hii, lakini bila kuwasahau kina mama, kina mama wenyeji na kina mama wageni na kina baba wote tuliohudhuria katika hadhara hii na watoto wetu wa madrasa. Ndugu zangu, shughuli hii kama tunavyosema siku zote, hadhara hii ni moja kati ya hadhara kubwa kabisa tukufu katika dini yetu ya Kiislamu ndani ya huu ulimwengu, kwa sababu ni hadhara ambayo inaitangaza elimu. Sasa hadhara yoyote ambayo inaotangaza elimu basi sio hadhara ya kimchezo mchezo, ni hadhara iliyoridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni hadhara inayohudhuriwa na malaika wote, ni hadhara ambayo iko ridhaa ya kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo ndugu zangu, tukiwa katika eneo hili tuwe watulivu, tusikilize nasaha, lakini kubwa zaidi kuliko yote tuwasikilize vijana wetu ambao wao wamekuwa ni sababu ya sisi kuweza kuhudhuria hapa kwa ajili ya watoto wetu. Jambo la kwanza ambalo nitapenda kulizungumza ni suala la elimu. Elimu imepewa nafasi ya juu ya mwanzo kabisa katika Uislamu, kama historia ya vitabu vyetu vya dini ya Kiislamu inavyoeleza, kiulimwengu, kikawaida tukiuhalisia, hata kama hujasoma, suala la elimu lina nafasi kubwa mno. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maneno yake yenye hekima na mafundisho makubwa anasema, al-ilmu hayatul Islam, elimu ndio uhai wa Uislamu. Maana kama sehemu hakuna elimu, hakuna msingi wa Uislamu. Ni sawasawa na mtu ambaye ana gari lake lakini limepoteza, halina injini au halina matairi. Hilo sio gari, ina maana limekosa uhai. Sasa Uislamu, injini ya Uislamu, matairi ya Uislamu ni elimu. Ili gari la Uislamu litembee, lichukue abiria waumini kwa salama na amani, libebe mizigo ya waumini kwa salama na amani, wenye njaa liwaletee chakula gari hilo, lazima gari lile sasa liwe limetawaliwa na kitu kinachoitwa elimu, ndio litaweza kusafiri kwa salama na amani. Kwa hiyo tukiipa nafasi ya elimu itakuwa ni sababu ya kufaulu katika maisha yetu fi dunia wal akhirah. Kwa nilikuwa napenda hilo kuwakumbusha, lakini kwa sababu tunao mashehe, baada ya mazungumzo maonyesho ya watoto wetu, mashehe watatupa nasaha nzuri zaidi. Lakini la pili la kumalizia, tuzitengeneze nafsi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika nyoyo zetu kuna, katika miili yetu kuna kipande, kuna kijinofu cha nyama. Kinofu kile anasema idha salahat salahat jasadu kullu, kile kinofu kikitengemaa huwa mwili mzima umetengemaa, lakini kikiharibika huwa mwili mzima umeharibika. Mtume akasema ala wahiya alqalbu, ala wahiya alqalbu, hicho kijinofu cha nyama ambacho kikitengemaa mwili mzima umetengemaa, kikiharibika mwili mzima umeharibika wa mtu, anasema Mtume swalla salam ni moyo. Kwa nyoyo tukizitengeneza ndiyo salama yetu, lakini nyoyo zisipotengemaa mambo yetu mengi yataharibika, kwa sababu sisi wote tutakuwa hatufai, kuanzia kwenye viungo, kuanzia kidole cha kwanza mpaka kwenye utosi utakuwa mtu hafai, kwa sababu moyo wako hauna salama. Na moyo unapokuwa salama, Ndio unatengeneza mahusiano mazuri na jamii, inabeba mapenzi. Watu wanapendana kwa sababu nyoyo zao zimetengemaa. Watu wanachukiana kwa sababu nyoyo zao zimeharibika. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake anasema, anatuelekeza, anasema hebu peaneni zawadi, tasafahu, peaneni zawadi na peaneni mkono, tahabu, mtapendana. Kwamba watu wakipeana mkono wakapeana zawadi, kwa sababu nafsi ya mja itatakata. Matokeo yake majibu baada ya kutakata nafsi ya mja, moyo utajenga mapenzi na yule ambaye kampelekea zawadi. Moyo utatengemaa na yule ambaye mtu anapeana naye mkono. Unatengeneza kitu, unasafisha ile mishipa ya damu iliyochafuka ambayo kumeingia vitu vibaya, unakwenda kuweka sawa moyo wa mja. Sasa mapenzi yanapotengemaa ndio tunakuwa ni salama yetu, mambo yote yanakuwa ni mazuri. Hata leo tuliozungumzia la elimu, kweli elimu itakuwa kweli ni uhai sahihi wa Uislamu. Ndio Mwenyezi Mungu akumalizia ndani ya Qur'ani, anamwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia mtume atangaze, anawaambia hebu waambie watu wako, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'un yuhibbukum Allah. Ya Muhammad, watangazie umma wako, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu, nifateni mimi mtume wenu. Mkinifata mimi kwa dhati kabisa, kwa ikhlas, Mwenyezi Mungu atakupendeni bila shaka. Kwamba mapenzi yatatengemaa pale ambapo tutakuwa si tuko sahihi katika kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ndo ambaye amehimiza swala la elimu. Mtume ndo ambaye amehimiza, ametutaka nyoyo zetu zitengemae. Sasa tutakapomfuata yeye, tayari tutakuwa tumetengeneza mapenzi, lakini itakuwa ni sababu ya nafsi zetu, nyoyo zetu kuzitengeneza. Kwa hiyo ndugu zangu, nisitaulishe muda kwa sababu nina dharura, lakini mimi ilikuwa tu ni kitangulizi kabla vijana hawajaanza kusema, basi niwatengenezee njia, lakini njia yangu nimeifungua kwa maana ya kuwa na wakumbusheni Uislamu umeipa elimu nafasi ya juu sana, lakini ili tufaulu tuzitengeneze nafsi zetu. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe juu ya hilo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.